TLS bado mambo yanazidi kuwa yanaoendea kombo, kwa sababu kumekuwa na matukio mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati, hususan kwa mawakili ambao pia ni wanachama wa chama hicho cha TLS. Hasa hii imekuwa ni tofauti kidogo mara baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imetoa ruhusa kwa wakili Stephen Kitare kuwasilisha maombi ya mapitio ya kisheria dhidi ya chama cha wanasheria Tanganyika TLS kuhusu uhalali wa wajumbe wa kamati ya uchaguzi ya chama hicho, pia kuhusu TLS kupandisha ada kwa wanachama wake kuhudhuria mkutano mkuu wa mwaka AGM kutoka shilingi 118,000 hadi shilingi 200,000. Hata hivyo, mahakama imesitisha kutoa amri kuzuia AGM ya TLS mwaka huu na kusimamisha mchakato wa uchaguzi mkuu wa chama hicho unaojumuisha shughuli za kamati ya uchaguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi. Baada yake imemtaka mleta maombi kuwasilisha maombi ya mapitio ya kisheria kwanza. Hata hivyo, shauri hilo lililotawaliwa na upinzani wa hoja kutoka pande zote limesikilizwa Jumatatu Julai 15, 2024 mbele ya Jaji Athumani Matuma kuanzia saa 7 mchana na uamuzi kutolewa majira ya saa 2:30 usiku. Katika shauri hilo, mleta maombi Kitare amewakilishwa na jopo la mawakili zaidi ya 20 wakiwemo Steven Magwega, Godfrey Basasingohe, Eric Muta, Ernest Mhagama, Geoffrey Goyoji na Angelo James. Upande wa wajibu maombi ambao ni TLS, mkurugenzi mtendaji wa TLS, baraza la uongozi wa TLS na mwanasheria mkuu wa serikali AG wamewakilishwa na mawakili na wakili mkuu Lameck Merumba, mawakili Subira Muhandamo, David Shilatu na Hekima Mwasapu. Mbele ya Jaji Matuma, wajibu maombi waliowakilishwa na wakili Mwapusi walileta pingamizi wakiwa na hoja 5 kwenye shauri la msingi la maombi ya mapitio ya kisheria. Akisoma hoja hizo, Mwapusi amedai maombi ya Kitare hayana mashiko kisheria kwa kuwa yamewasilishwa mapema kinyume cha sheria. Hakuambatanisha uamuzi unaolalamikiwa kukosa uwezo wa kisheria. Kiapo cha mleta maombi ni batili na maombi ni ya kipuuzi, ya kero na matumizi mabaya ya mchakato wa mahakama. Maombi haya hayana msingi wa kisheria bali ni hila na gilba za kisheria. Mleta maombi anazuia mkutano mkuu wa mwaka AGM kwa maslahi gani? Mkutano wa mwaka gani? Ya tarehe gani? Hayaelezi. Anazuia mchakato upi wa uchaguzi? Kwa hiyo anaiomba mahakama yako kutupilia mbali maombi hayo, amedai Mwapusi mbele ya mahakama. Hoja hizo za pingamizi baada ya mahakama kusikiliza zimetupa kwa gharama. Jaji Matuma amesema mahakama imejiridhisha pasi na shaka kwamba hoja za mleta maombi zina nguvu na msingi kisheria kwa kusimama na kusikilizwa baada ya kutupilia mbali pingamizi la wajibu maombi. Baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, mawakili wa mleta maombi wamewasilisha hoja yakirejea yaliyozungumzwa kwenye kiapo cha mleta maombi kwa mujibu wa nyaraka hizo katika mkutano wa hadhara wa 10 wa Baraza la Uongozi wa TLS lililoainisha ada, lakini kwa namna ambayo haijawekwa bayana. Ni wazi kwamba muombaji ambaye ana maslahi mapana kwenye jambo hili kama mjumbe wa baraza la uongozi ana jukumu la kusimamia wajibu wa uwajibikaji. Aliomba nyaraka zinazoidhinisha uteuzi wa kamati ya uchunguzi na kamati ya rufaa ya uchaguzi, lakini alinyimwa nyaraka hizo. Akisoma uamuzi, Jaji Matuma amesema mahakama inakubaliana kuwa chama cha wanachama wa kamati ya TLS na upandishaji wa ada za wanachama kuhudhuria AGM ya mwaka 2024 kutoka shilingi 118,000 hadi shilingi 200,000 hazikupata baraka za wajumbe wote wa baraza la uongozi, hivyo uamuzi huo unakiuka misingi ya sheria.
Mwombaji anasema kunyimwa nyaraka hizo kunamfanya aone mchakato wa uchaguzi umegubikwa na mapungufu ya kisheria na amethibitisha kesi inayohitaji ufafanuzi wa kimahakama na kisheria. Pia uchaguzi ni mchakato wa kisheria na wasimamizi wa uchaguzi husika lazima wapatikane kwa kuzingatia miongozo ya sheria. Kitare aliidhinisha kwamba, akizungumza kwa niaba ya mleta maombi Kitare, wakili Eric Muta amesema mteja wake ameridhishwa na uamuzi uliotolewa na mahakama, akiahidi kufungua shauri la maombi ya mapitio ya kimahakama na zuio la muda mchakato wa uchaguzi mahakamani siku ya Jumanne Julai 16, 2024. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo yalikuwa yametokea pale mahakamani. Kumbuka kwamba hivi karibuni pia hata wakili Boniface Mwabukusi aliweza kufungua shauri ambalo lilikuwa linahusiana na TLS ambalo linafanya iweze kuhakikisha basi wanapata wajibu wao. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kwa wakili Boniface Mwabukusi ambaye alifungua shauri la maombi Mahakama Kuu akiomba kufanya marejeo ya uamuzi uliomwengua kwenye orodha ya wagombea urais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS. Mbali na Mwabukusi pia Kitale naye ambaye aliweza kufungua shauri hilo na kuweza kuliomba mahakama kuweza kumsikiliza, ambapo siku ya jana aliweza kusikilizwa pia. Sasa Mwabukusi aliomba mahakama kufanya marejeo akidai kamati ya rufaa ya uchaguzi wa TLS imemuengua pasipo kumpa nafasi ya kumsikiliza. Anadai kulikuwa na ukiukwaji wa haki za kibinadamu na haki za asili kwa kutoa tuhumu na hukumu bila kumsikiliza. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa TLS kanda ya Ziwa alipofungua shauri hilo na kuweza kuzungumza yaliyo mengi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na mambo sintofahamu kupitia chama hicho cha TLS ambacho kimekuwa kikiendelea kuyafanya kinyume cha sheria hususan kwenye uchaguzi na kwenye mikutano mbalimbali ambayo imekuwa ikiendelea kupitia chama hicho. Ikumbukwe wakili Boniface Mwabukusi baada ya kufungua akiwa na wagombea sita ambao walipitishwa na kamati ya uchaguzi wa TLS kugombea nafasi hiyo Juni 24, 2024. Wagombea wengine waliopitishwa kuwania urais katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Agasti 2, 2024 Dodoma ni Ibrahim Bendera, Emmanuel Muga, Revocatus Kuuli, Paul Kaunda na Sweetbert Kuba, ambayo inaelezwa kwa sababu ya doa la kimaadili, kamati ya rufaa ya uchaguzi TLS ilimwengua Mwabukusi kwenye kinyang'anyiro hicho, kitendo ambacho kimemfanya aweze kupaa na kuwa na hasira juu ya TLS ambayo imeweza kufanya tukio hilo. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.